Nimezungumzia kwamba kuhusiana na changamoto ya watoto kujifelisha. Watoto kujifelisha imekuja kutokana na wanasongwa na wazazi wao, wanafundishwa na wazazi wao kwamba wajifelishe ili washindwe kuendelea sekondari, kwa maana ya kwamba wazazi wanajitetea kwa maana ya kwamba watashindwa kuwasomesha kutokana na uchumi kuwa mgumu. Na wimbi kubwa lilianza kuonekana kwamba wanafunzi wanaanza kujifelisha baada ya wilaya pamoja na kata kuweka mikakati ya kwamba wanafunzi wote wanaokuwa wamemaliza darasa la saba na kufaulu ni lazima kufika na kuripoti shuleni. Kwa tulipoanza kuwabana wanafunzi pale na wakaanza kuripoti wote, ndipo wazazi wakaona njia ya kwamba mwanafunzi ili asibanwe kwenda sekondari, basi suluhu ni kwanza kuwasonga kwamba waanze kufanya nini? Kujifelisha. Na utafiti sisi tulifanya baada ya kuona kuna baadhi ya wanafunzi unakuta darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano hadi la sita, pengine na baadhi ya mitihani ya chini ile ya darasa saba kabla ya taifa anakuwa amefanya vizuri, lakini anapokuja matokeo ya darasa la saba unakuta amefeli kabisa. Kwa tukawa tunajua kabisa kwamba kuna mwanafunzi huyu amefanya nini? Amesongwa. Lakini na tulivyoligundua hilo tatizo, baadaye tukaanza kutoa elimu hata kwa wanafunzi. Wapo wanafunzi ambao wanafika kwa mwalimu mkuu na anasema kabisa kwamba mimi mzazi ameniambia ni feli na nikifaulu tu yeye atakufa au nitakuwa sio mtoto wake. Wapo watoto pia ambao tunawapata wanakuja kuripoti kitu kama hicho. Kwa nilipokuwa nasema kwamba kuna wanafunzi ambao wanajifelisha ni kitu ambacho tumekifuatilia na tukaona kwamba ni kweli kinatokea hivyo. Kidato cha kwanza unakuta wanatoroka moja kwa moja, ila ukiwafuatilia wengi unakuta wameenda kufanya biashara. Lakini pia hata ukiwaangalia katika uripoti wao, wazazi hawakamilishi yale mahitaji yote, kwa sababu anajua mtoto anaenda atasoma muda mchache alafu anafanya nini? Anarudi.
Ni biashara gani hizo ambazo wanaenda kufanya?
Wanaenda kuuza, wengine ni maduka, ndio idadi kubwa, na wengine ni kazi zile za ndani. Mimi ningeomba kwamba kama wanavyotumia majukwaa yao au vikao vyao kama wafanyabiashara kuhamasishana labda maendeleo kwenye jinsi ya kukua kibiashara labda kwenye maeneo ambayo yapo, kwa sababu ninaamini wafanyabiashara wana vikao vyao ambao wanavifanya, lakini pia kuna mambo mengine wanapenda kuyasapoti nyumbani, basi watumie hiyo nafasi wanapokuwa wamekutana, waelimishane wao wenyewe kwa wenyewe kwamba watoto ni lazima kwa kipindi hicho wawe shuleni na ile nguvu wanaotaka kutumia kwenda kuwasaidia kufanya biashara kule, basi wawasaidie kutoa mahitaji huku mashuleni, kwa sababu unakuta wanafunzi wengine mahitaji shuleni hawapo, lakini wana ndugu zao ambao ni wafanyabiashara, lakini hao wanawataka wakawafanyie kazi, basi wangetumia nguvu hiyo kwa maana ya kwamba kuhamasisha wale wanafunzi wasome, na itakapokuwa wamefika muda wa kufanya biashara ndio wafanye biashara.
Niombe, kuna wakati mwingine mkuu wa shule tunaomba utufanyie tathmini kila kijiji kwa kata ya Lupila, tufahamu kwamba kijiji fulani kilianzisha wa kidato cha kwanza wangapi na wamefika form 4 wangapi, wamefaulu form 4 wangapi, wameenda kidato cha sita wangapi, na wameenda chuo kikuu wangapi, ili mwisho wa siku wadau hao wafahamu kwamba kwa kijiji hiki kijiji kinakwenda au hakiendi, na kama hakiendi, kama wadau tuweze kutafakari, maanake hii ni kata ya sisi sote, vijiji ni vya sisi sote. Hatutegemei kwamba kijiji kimoja tukiwe na wasomi alafu vijiji vingine visiwe na wasomi. Hapana.